Naitwa Mrisho Idi Mjombo, katibu wa Jumuiya ya Wakulima na Wafugaji Jendele. Jumuiya yetu ya Wakulima na Wafugaji Jendele imeanzishwa mwaka 2014 ikiwa na wanachama waanzilishi 53 wakiwemo wanawake 18 na wanaume 35. Malengo makuu ya jumuiya hii ni kutafuta fursa kwa ajili ya wakulima na wafugaji wa Jendele na vijiji 6 vya jirani ambavyo vikiwemo Cheju, Chuchumile, Cheju Zuiani, Shehia ya Chwaka, Shehia ya Dunga Kiembeni, Shehia ya Ndijani Mseweni na Shehia ya Ndijani Mwembe Punda. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba jamii ya wakulima na wafugaji wa shehia nilizozitaja wanapatiwa huduma muhimu zinazohusu kilimo au ufugaji. Kwa hiyo mara zote huwa tunakaa katika vikao vyetu vya jumuiya ili kutafuta namna gani tunaweza tukawasaidia wakulima wetu katika maeneo hayo katika zile hatua mbalimbali ambazo tunahisi kwamba zitawasaidia katika shughuli zao za kilimo na ufugaji. Tunakabiliwa na changamoto nyingi. Kwa mfano katika mwaka wa 2017, 16, 17 tuliwahi kwenda katika taasisi ya binafsi ya kiwanda cha sukari kwa ajili ya kuomba msaada wa kupatiwa trekta ili kuwasaidia wakulima wetu wa bonde la Cheju katika kipindi cha msimu wa kilimo cha mpunga wa katika mwaka huo. Kwa bahati wenzetu wa Mahonda walikubali ombi letu, lakini ili ipatikane baraka, kwa sababu wao wako kaskazini na sisi tuko wilaya ya kati, mkoa wa kusini. Kwa maana hiyo hawakuweza kutupa msaada wa moja kwa moja, isipokuwa tupitie kwa mkuu wa wilaya ili kupata baraka juu ya jambo hilo. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri sijui, tulipofika pale kama timu kutoka jumuiya, viongozi wa jumuiya ya wakulima na wafugaji na viongozi wa kiwanda cha sukari, hatukupata fursa ya kuingia kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Badala yake wakaitwa watu wachache, wakenda wakalijadili hilo suala na walipata maamuzi. Walipomaliza tukaambiwa turudi. Baada ya kufuatilia tukagundua kwamba hatukupata ile fursa ya kupatiwa trekta zaidi kwa sababu ya kisiasa. Kwa maana hiyo jitihada za wakulima kwa msimu huo zilififia na hakuna lililofanikiwa katika kilimo cha mpunga kwa msimu wa 2016 na 17. Hata hivyo, katika jitihada zetu za kutafutia fursa, pia tulipeleka pendekezo halmashauri ya wilaya, pendekezo ambalo lilikuwa linahusiana zaidi na kuweka vituo vya kupumzikia katika barabara ya njia ya Cheju kutoka Jendele hadi Cheju Unguja Ukuu, jambo ambalo halmashauri ya wilaya lililipokea, lakini hatukuona utekelezaji wake hadi leo. Bado wananchi wanasumbuka sana, ikitokea mvua njiani hawana pa kujificha. Mtu akitaka kupumzika kwa sababu nyingine yoyote, ama ya jua kali au ya hali ya kimaisha, hapana pahala pa kufanya jambo hilo. Hadi sasa bado usumbufu ngali unaendelea. Vile vile tulipeleka pendekezo katika halmashauri la kupanda miembe katika eneo la kilimo cha umwagiliaji maji mtaroni.
Pembezoni mwa lile bonde katika kuhifadhi mazingira na kutunza hiyo hali, kwa sababu kipindi kirefu hivi sasa hivi mvua zimehama katika eneo lile. Wananchi hawapati mahala mwa kupumzika wakati baada ya kufanya shughuli zao za kilimo. Kwa hivyo tulikwenda na ombi la kupeleka mradi maalumu wa kupandwa miembe ili kurejesha hali ya hewa ya mvua, lakini baada ya kupokelewa lile ombi letu, viongozi wa halmashauri walikaa wakalijadili bila kutushirikisha, na hatimaye wakaona kwamba labda kuna ugumu fulani wa kuomba huo mradi. Na sisi tulichosikitika kwamba lile wazo lilikuwa letu kama jumuiya ya wakulima na wafugaji, lakini wamekaa wao kama wao na hawakuweza kutushirikisha katika vikao hivyo, na ule ugumu na sisi tukaujua au tukauona, ili tukatafuta namna nyingine. Kutokana na kutoshirikishwa katika suala zima la kupanda miembe katika lile mzunguko wa bonde la umwagiliaji, asasi zinaona kwamba au zinakosa ile fursa ya kwamba ni wadau katika masuala mazima ya kijamii kati ya asasi na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri kwamba mapendekezo ya asasi yanapopelekwa katika halmashauri au katika taasisi yoyote, basi ni vyema kukaa pamoja katika kuyapatia ufumbuzi ili asasi zijione kwamba ni wao ni wadau katika masuala haya ya kimaendeleo. Pia kama jumuiya, kwa vile katika maeneo yetu ya maeneo ya shehia saba hizi tumepata bahati ya kwamba kuna bwawa ambalo lina ukubwa wa kama eka 10 hivi ambazo zinadumisha maji kwa muda mrefu na linakuwa ni kikwazo kwa ajili ya kilimo. Tukapata wazo la kwamba tuzungumze na watu wa Korea, wenzetu wa Korea, ili kama kuna uwezekano wa kulitengeneza lile bwawa likawa ni sehemu moja ya jamii kufuga samaki kupitia jumuiya. Wenzetu walikubali, lakini kukatokea masharti ambayo kwa taasisi na kwa jamii yakawa ni masharti magumu ambayo yalitushinda kuyafanya. Kwa maana hiyo, uwezekano mpaka sasa hivi wa bwawa lile kufugwa samaki haukuwezekana. Badala yake watu wa kiwanda cha sukari wameliomba na wamelilima miwa hivi sasa hivi. Lilikuwa halitekelezeki kwa sababu yalikuja masharti ya kwamba tulitengeneze kwa kutumia nguvu kazi za watu badala ya kutumia nguvu kazi za vifaa kama vile magreda na mambo mengine. Kwa maana hiyo, uwezekano wa watu kuchukua mapauro, kulichimba, kulitengeneza miundombinu ya kisasa ya ufugaji ilikuwa ni suala ambalo halitekelezeki kwa sababu lina utofauti mkubwa kati ya bwawa lililokuwepo Mwanakwerekwe na bwawa ambalo liko Cheju. Kwa hiyo kulitengeneza kwa mikono bila zana za kisasa ni jambo ambalo halitawezekana. Jumuiya ya JUWAWAJE, yaani Jumuiya ya Wakulima na Wafugaji Jendele, ina mapendekezo ambayo tunaomba kwamba yapewe kipaumbele, hasa kwa vile asasi za kiraia zinakubalika kisheria na ni mdau mkubwa kwa maendeleo ya jamii na hata katika miongozo mbalimbali ya sera na sheria zilizopo nchini. Ni vyema mambo yafuatayo yakapewa kipaumbele kati ya asasi na serikali. Asasi za kiraia Wadau mbalimbali na serikali kwa ujumla, kuanzia ngazi za chini hadi ngazi za juu. Kwa mfano, shehia zote ziliomo asasi za kiraia kuhakikisha zinafanya shughuli zake za kijamii kwa mashirikiano makubwa na jumuiya ziliomo katika shehia zao. Kwa sasa hivi, kwa utaratibu uliopo, bado asasi za kiraia hazioni kwamba zina nafasi katika shehia katika kuleta maendeleo, isipokuwa shehia zinahitaji kupata maendeleo kutokana na asasi ziliopo, lakini wao hawaoni umuhimu wa kuzishirikisha asasi katika kuleta maendeleo ya shehia hizo. Kwa hiyo ni vyema kwamba jambo lolote ambalo shehia inaona kwamba hili linaweza likaleta maendeleo kwa shehia husika, kwa maana hiyo lazima ishirikishwe asasi iliyopo kikamilifu. Na hata mwongozo wa ugatuzi ndio unavyosema hivi kwamba lazima kuwe na kamati za mashauriano katika shehia, kamati ambazo zitashirikisha wadau wa asasi iliyopo kwa kiasi kikubwa. Kwa maana hiyo, na ukiangalia sana utaona kwamba kamati za mashauriano katika shehia hata kama zipo hazishirikishi wadau wa asasi. Kwa hiyo bado tungali tunaendelea kwamba kuonekana sisi jumuiya hizi au asasi hizi za kiraia hazina umuhimu wowote katika shehia. Kuna utaratibu wa misaada ambayo pengine wanaipata serikali kutoka nchi mbalimbali au katika taasisi mbalimbali, lakini hakuna utaratibu wa kuonekana misaada ile ipewe asasi ziliomo kulingana na mahitaji yao. Kwa mfano, utasikia kwamba serikali ya Libya kwa mfano imeleta trekta 20 au 30 kama ni msaada kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Matokeo yake zinabaki Wizara ya Kilimo au katika taasisi nyingine, lakini kwenye asasi husika kama yetu ya Jumuiya ya Wakulima na Wafugaji inayodili na mambo ya wakulima, haifikiriwi kupewa angalau trekta moja ili kuweza kufanikisha yale malengo ambayo tuliowekea jumuiya ya kuwasaidia wakulima wetu katika shughuli za kilimo. Kwa hiyo tunamomba kwamba inapotokea fursa kama hizo, si trekta, ikitokea msaada wa jambo lolote, iangaliwe jumuiya ambayo inajihusisha zaidi na mambo yale, basi ikasimiwe kitu kidogo ili ipate kujiendesha katika zile shughuli zake. Jambo jingine linahusu kwamba serikali kwa kushirikiana na asasi za kiraia za ndani na nje kupitia mipango yake ya maendeleo endelevu, kwamba ni vyema izifikirie zaidi zile asasi kuliko katika kuleta kupatiwa miradi mbalimbali ambayo wao wanaijua wapi ipo, au serikali za nje au taasisi nyingine huwa zinaleta. Kwa mfano kama afisi ya mipango, Wizara ya Nchi, ofisi ya mipango, huwa wanapokea miradi mbalimbali kutoka nchi za nje kupitia katika wizara zao. Kwa maana hiyo miradi ile wao ndo waikasimu, wajue kwamba jumuiya ya wakulima na wafugaji ina changamoto gani na mradi huu unaweza ukawasaidia kiasi gani jamii katika jumuiya ile, basi wao moja kwa moja waupeleke katika jumuiya, badala ya kwamba jumuiya ikae ipeleke maombi ya kwamba jamani, tunataka mradi fulani. Hii kidogo inaweza ikaisaidia hasa hizi jumuiya zetu changa ambazo zinakosa utaalamu, zinakosa namna ya kujua wapi twende, Na mambo mengine. Kwa maana hiyo, hii itasaidia sana kama serikali ikawa moja kwa moja inazifikiria jumuiya badala ya jumuiya kwamba lazima ziiombe serikali. La mwisho, si kwa maana ya mwisho kabisa, kuhusu suala la uhusiano kati ya viongozi wa kisiasa na asasi za kiraia. Kwa mtazamo hivi sasa hivi inaonekana kama ni vitu viwili ambavyo vinatofautiana kisiasa na kijamii. Shughuli ambazo zinafanywa na jumuiya mara nyingi huwa zinaingiliwa na viongozi wa kisiasa kwa ajili ya kuziviza hizi jumuiya zisionekane kwamba zinafanya maendeleo zaidi, badala ya kwamba wao wanajikweza katika kufanya maendeleo ambayo ilipaswa jumuiya ndio ifanye, jambo ambalo kwa kweli jumuiya nyingi za kiraia zinapata shida sana kwa ajili ya viongozi wa kisiasa, wakati viongozi wa kisiasa wao ni watu wa kutathmini changamoto kwa jamii na kuzipeleka katika Baraza la Wawakilishi kuona kwamba jamii za Jendele, Cheju, wapi jimbo langu zina tatizo moja, mbili, tatu. Kwa maana hiyo sisi asasi ndo wa kuzisimamia zile changamoto ili tuzitekeleze kwa jamii. Badala yake wao wanapeleka miradi, wanapeleka bajeti, halafu wanatoa pesa, wao ndo wanazifanya. Kwa maana hiyo sisi tunakujikuta hatuna kazi ya kufanya, yale malengo tuliyoyakusudia yanakosekana. Kuhusu suala la changamoto nyingine za serikali zaidi, kwamba sisi kama jumuiya ya wakulima na wafugaji huwa tunapata nafasi mara nyingi ya kushirikishwa katika kamati za fedha, biashara na kilimo za Baraza la Wawakilishi ili tutoe maoni juu ya mustakabali mzima wa shughuli za kilimo. Na tulipata nafasi hiyo katika kikao cha 9 kama sikosei cha Baraza la Wawakilishi mwaka uliopita 2019 ili tukatoe mapendekezo juu ya uundwaji wa wakala wa trekta na zana za kilimo, jambo ambalo tuliliwasilisha kwa barua, kwa maandishi kama tulivyohitajika na wakati stahiki, lakini matokeo yake kwamba hakuna utaratibu wa kurejeshewa mrejesho wa jinsi gani baraza limekaa na yale mapendekezo yamefikiriwa au yamefikia hatua ipi. Kwa maana hiyo, hii inaonekana kama kwamba kuna hadithi ndogo ya pilau. Wazanzibari wengi tunaifahamu vizuri pilau. Ili pilau iwe tamu, isifiwe na ikubalike katika jamii, lazima ikamilike viungo vikiwemo pilipili manga, midalasini na vyengine. Lakini cha kusikitisha kwamba pilau na uzuri wake wote, lakini vitu hivyo wakati wa kula lazima uviteme. Kitu cha kwanza unachoanza kukitoa ukiiona tu pilau ni mdalasini, unautupa. Na ukibahatika kukumbana na pilipili manga, basi ile pilau yote ishaharibika. Na wakati ilipokuwa inatiwa, ilitiwa kwa umuhimu hapa. Lakini baada ya kujua hiyo, hata ule mdalasini wenyewe ulipotambua kwamba mbona tukiliwa tunatupwa, ukatoa wazo la kwamba utwangwe unga ili mtu yoyote lazima ale. Kwa maana hiyo namaanisha kwamba sisi asasi za kiraia ni viungo vya pilau, kwamba lazima katika kupanga mambo ya maendeleo lazima tuitwe, lazima tushirikishwe, lakini wakati wa utekelezaji ndo wa mwanzo kutemwa, ni wa mwanzo kutemwa.
Na mtamboitwa mtasifiwa sana, nyie ndo wadau wakubwa, mtasaidia jamii, mtasaidia serikali vyema vyema, mnapanga mipango na nyie mtapata hichi, mtafanya hivi na nini, lakini mkishamaliza mipango, watu wa mwanzo watakaotemwa kina mdalasini ndo jumuiya zetu za asasi na kiraia. Kwa hiyo hili naomba, ikiwa serikali, ikiwa taasisi, ikiwa viongozi wa kisiasa, basi wasizifanye jumuiya kama pilau. Naomba kuwasilisha.